Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama baada ya kulala. Kuna wengi walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama. Kuna ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu, lakini pia kuna ambao walilala na wakalala moja kwa moja na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi. Lakini wewe Allah amekuamsha salama. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa, wakati watu wengine wamelala au wengine wameamkia majukumu yao, lakini wewe ukakimbilia msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubakisha katika kikao hiki cha kheri, kusikiliza maneno yanayohusiana na dini yetu, jambo ambalo huwa halipendwi na nafsi, halipendwi na sheitani. Ukamshinda sheitani, ukaishinda nafsi, ukabakia katika kikao cha kheri kama hivi, hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza Sharhu al-usulu thalaathat ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, leo tutaanza sehemu hii ya 8 inayosema La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalu, si malaika walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala wala nabii aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba hairuhusiwi kumwabudu malaika hata kama malaika huyo yuko karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hauruhusiwi kumwabudu, hauruhusiwi kumuomba. Wala nabii ambaye ametumwa na Allah hauruhusiwi wewe kumuomba au hauruhusiwi wewe kumwabudu. Asharhu, sharh ya maneno hayo, qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi, kitabu cha al-usulu thalaathat, kauli yake aliposema la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Sheikh Fauzan anasema al-malakul muqarrabu huwa afdalul malaika, malaika aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ni malaika ambaye ni mbora kuliko malaika wengine. Mithlu Jibrila alayhi salam, mfano wa Jibril ziwe juu yake amani, pamoja na ukaribu wake na Allah subhanahu wa ta'ala, bado haifai wewe kumuomba Jibril au kumwabudu Jibril, pamoja na ukaribu wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayetumwa kuleta wahai, yeye ndiye anayetumwa kwenda kwa mitume. Kazi hiyo inafanywa na Jibrili, namna alivyo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo bado haifai kumuomba au kumwabudu. Wa hamalatil arshi, na wabeba arshi, wale malaika ambao wanaibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man haulahu, na wale waliokuwa pambizoni mwake. Wote hao ni miongoni mwa malaika ambao wako karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hivyo hauruhusiwi kuwaomba, hauruhusiwi kuwaabudu. Wal malaikatu almuqarrabuna min Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika ambao wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, fama'a qurbi almakani min Allahi azza wa jalla, pamoja na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wako karibu, sehemu yao iko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, qurbul makani wa qurbi ibadati, na pamoja na ukaribu wao na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu Allah, wal makanati inda Allah, na ukaribu wa daraja zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau ashrakahum ahadun ma'a Allah, lau angewashirikisha wao yeyote akawashirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala fil ibadati, katika ibada, fa inna Allah la yarda, Allah subhanahu wa ta'ala haridhi bi an yushraka ma'ahu, kushirikishwa pamoja na yeye, malakun muqarrabun, malaika aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wala nabiyun mursalun, wala nabii aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah haridhii ashirikishwe naye. Ka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa Isa na Mtume Isa, wa Nuhin na Mtume Nuhu, wa Ibrahima na Mtume Ibrahim, ulul azmi, ambao hawa wanaitwa ni malaika ambao ni wenye kuazimia mambo, wanaitwa ulul azmi.
La yarda an yushraka ma'ahu ahadun, Allah haridhii kushirikishwa pamoja naye yeyote, walau kana min afdalil malaika, hata kama akawa ni malaika bora kuliko malaika wengine, walau kana min afdalil bashari, na hata kama akawa ni mbora kuliko viumbe wote, hata kama akawa ni mbora kuliko wanadamu wote, hauruhusiwi wewe kumshirikisha Allah na yeye. Fahuwa la yarda an yushraka ma'ahu ahadun, yeye haridhii kushirikishwa pamoja na yeye yeyote, minal malaikati, miongoni mwa malaika, wala minar rusuli, wala miongoni mwa mitume. Fakaifa bighairihim minal awliyai wasalihina, vipi sasa itafaa kwa watu wengine miongoni mwa mawalii na watu wema? Faghairu almalaika, wasiokuwa malaika, warusuli, na wasiokuwa mitume, mimbabi aula, ni bora zaidi kutokuadhibu, na ni bora zaidi kutokuabudu. Kama umekatazwa kumwabudu Allah pamoja na malaika walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kama umekatazwa kuabudu mitume pamoja na kuwa wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, je, hao wanaojiita mawalii? Je, hao ambao wanajiita ni watu wema? Hao ndio haitofaa kabisa. La yarda Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala haridhi biishrakihim ma'ahu, kushirikishwa kwao pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, fil ibadati, katika ibada. Wa hadha raddun ala ulaika alladhina yaz'umuna annahum yattakhidhuna as-salihina wal awliya'i shufa'aa 'inda Allah. Na hii ni rad, na haya ni majibu kwa wale ambao wanadai ya kwamba hakika wao wanawafanya watu wema na mawalii, wanawafanya ni viombezi wa kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba wanawaabudu, wanadai ya kwamba hawa tunawaomba watukurubishe zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunawaomba watupelekee maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunawaomba watupelekee shida zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyuqarribuhum inda Allahi zulfa, ili wawaweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ahlul jahiliya, kama walivyosema watu wakati wa ujinga, walisema walipoambiwa msiwaabudu hawa watu wema, msiwaabudu hawa viongozi ambao wamekufa siku nyingi. Wakikatazwa wao wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hawa isipokuwa tunawaabudu ili watuweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba tunawaabudu wao kama wao, tunawaomba waweze kutuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa fahum ya'taqiduna, kama si hivyo hakika wao wanaitakidi na wanaamini anna haulai, kwamba hawa ambao wao wanawaabudu, la yakhluquna, hawana uwezo wa kuumba, wala yarzuquna, wala hawana uwezo wa kuwapa watu riziki, wala yamlikuna mauta, wala hawana uwezo wa kumiliki kifo, yani hawana uwezo wa kumfisha mtu, wala hayatan, wala hawana uwezo wa kumpa mtu uhai, wala nushuran, wala hawana uwezo wa kumfufua mtu. Wa innama qasduhum, na hakika makusudio yao, atawassutu inda Allahi azza wa jalla, ni kuwaweka katikati kati yao na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hawa Tunawaomba watupelekee maombi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawatuma watupelekee shida zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika, na kwa sababu hiyo basi, swarafu lahum shay'an min al-ibada, wamewageuzia wao kitu katika ibada. Kwa nini wamefanya hivyo? Taqarruban ilaihim, kwa ajili ya kujikurubisha kwa wao. Dhabahu lilquburi, wakachinja kwa ajili ya makaburi, kwamba ili shida zako ziweze kuisha ukachinje kwenye kaburi la walii fulani, ukachinje kwenye kaburi la babu fulani, ukachinje kwenye kaburi la mkuu wa ukoo fulani, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, ukachinje kwenye kaburi la nabii fulani. Wanadharu lilquburi, na wamekwenda wakaweka nadhiri kwa ajili ya makaburi. Wastaghathu, na wakaomba nusra, wanawaomba nusra wale ambao wamekufa wako makaburini, kwamba waweze kuwasaidia waweze kupata kazi, wawasaidie biashara zao ziweze kwenda vizuri, wawasaidie waweze kupata wachumba, wawasaidie katika matatizo yao. Wahatafu bil amwati, na wakawaomba watu ambao wamekufa siku nyingi. Kwa kila wanapokuwa wana shida na matatizo na misukosuko na mahitajio, wanakwenda makaburini kwa ajili ya kuomba. Tena wakati mwingine wanasema, bwana, unajua hawa watu waliokufa kuna siku huwa wanarudi nyumbani, na siku hiyo tunatakiwa tuwafanyie 1 2 3 4 5. Haya ni maneno ya uongo. Watu waliofariki hawarudiki nyumbani. Hana uhai, aweze kutoka kwenye lile kaburi, amefukiwa tani kama 7, aweze kutoka humo ndani atembee mpaka aje nyumbani. Haya ni maneno ya uongo, ni maneno ya kuwahofisha watu, ni maneno ya kuwafanya watu waweze kuwaabudu watu ambao wamekufa. Na haya mara nyingi yanafanywa na wale majini ambao wanaitwa mizimu. Wale majini ambao wanaitwa mizimu, atakuja ima kwenye ndoto kwa sura ya babu, atakuja kwenye ndoto ima kwa sura ya baba yako, atakuja kwenye ndoto kama sura ya mkuu fulani wa ukoo. Anaelekeza kwamba mbona mmetusahau, mnatakiwa mfanye 1 2 3 4 5. Anatoa maelekezo. Huyo ni sheitani wa kijini. Huyo sio babu yako, huyo sio baba yako, huyo sio sharifu fulani. Huyo ni sheitani anakulingania na kukuita uweze kuingia katika ushirikina. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa uwe makini na vitu hivi. Kama tumekatazwa kuwaomba malaika au kuabudu malaika au manabii, je, babu yako na baba yako na yeyote ambaye anajiona kwamba yeye alikuwa ni katika watu wema au alikuwa ni sharifu au alikuwa ni walii, huyo ndo haitoruhusiwa kabisa. Hapo ndio mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.